Viongozi wa jamii asili za kaunti ya Lamu wametoa wito kwa walio na kura kushirikiana na kujitokeza katika uchaguzi mkuu ujao kwa wingi ili kuhakikisha uwakilishi wao bungeni. Viongozi hao wa jamii za Wabajuni, Waboni na Wamijikenda wanasema ushirikiano wao ndio utahakikisha masuala yanayowazonga yanatatuliwa.
Vuguvugu la wanati wa Lamu, viongozi wa kidini, mashirika ya kijamii wamekuja kwa pamoja ili kuweka mikakati ya kukomboa nafasi za uongozi za kaunti ya Lamu, hususan kwa jamii asilia. Yote ni kutokana na changamoto zinazoendelea kumkumba mwananchi ambaye ni mwenyeji halisi na mzaliwa eneo hili.
Nani atakwenda kuwalilia mambo ya uvuvi? Yule Muorma, yule Awiri aliyoko ndani, nani atakwenda kumlilia mambo yake ya msitu wake? Ikiwa hatutatukua msimamo wa kuondosha political marginalization, basi sisi kama jamii tumepotea.
Kisha watu waja wakata misitu, wachukua ardhi, wanakwenda Nairobi, wanapewa title deed, wanakuja hapa. Kuna watu wanaikamia hapa, wamepata kivipi?
Na tukichaguliwa tuhudumie watu wote, tusikuwe wa kabila. Tukipata uongozi, jua we ni kiongozi wa kila mtu mwenye ambaye anaishi Lamu County.
Hii ni risasi ya kwa hiari, kwa lazima. Ni lazima mwanati ajikomboe katika Lamu County.
Sasa hivi wanaendelea na njama, na njama hizi akiziongoza ni huyu huyu Gachagua, kutaka kumsaliti na kumdhulumu na kumfrustrate ndugu yetu Nurdin Haji. Ofisi ya Nurdin Haji, tunakuambia Bwana Gachagua, si ofisi ya kisiasa.
Na kama minority sisi bila kujipanga tunaweza kumizwa na community zingine, na pia tutasimama kidete na Rais Wetu Ruto na tuna kama serikali, kwa sababu yeye ametuletea mabadiliko katika security ya Lamu County.
Miongoni mwa changamoto zinazokabili jamii asilia kaunti ya Lamu ni changamoto ya bahari, rasilimali ya misitu kukosa kutumika inavyotakikana ili kumnufaisha hususan mwenyeji halisi wa Lamu. Wito ukitolewa kwa viongozi kukoma kunyoshea vidole vya lawama hususan asasi za usalama kwa manufaa ya Mkenya na muungano nchini. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.